Reggae.
Tuko nabonga juu ya history ya reggae ndo huko tuko tumefika wapi na wewe?
Sasa tumefika mahali sounds ni ngapi? Ni nne.
Yeah, nne.
Mm.
But sasa shida ya mtu wa reggae, reggae kisha kushika imekushika, utaitafutaga tu. Haya, utaitafuta tao. Kuna place mbili ilikuwa unarekodiwa kwa tape, kuna kwa Muturi Uhuru Radio na kuna kwa Ghetto Man Dubois Road.
Yeah.
So unatafuta. Haya, ukienda hivi usikia wasee wanacheza reggae, usikia wanacheza ngoma fulani, unabonga nao wase, wanakushow kama na tape, unalipa, unapata. So
Huu Mturi alienda gapi?
Muturi hiyo shop yake ndio naibadilishwa imekuwa M-Pesa.
Yeah.
Sijui iliendanga wapi.
Huyu anacheza jo.
Mm.
Natry kumpatia hiyo business model ya Mturi. Natry kuunderstand. Technology imechange kila kitu.
Mm.
Muturi alikuwa msee anarekodi gawa sema tape.
Mm. Mhm.
So utapata kuna time kulikuwa na clash ya City Hall, eh? Hiyo ndio the most ile example naweza kumbuka haraka.
Yeah.
Hiyo clash ya City Hall kulikuwa na sound zote. Kuna Jambo Sounds, King Lion, nini nini nini. Ilikuwa first anniversary kitu kama hiyo.
Yeah.
Impigwa 31st Dec.
Uza jui clash nini? Itabidi tu mfundishe reggae.
So
Fundishe clash.
ma DJ wa Jambo Sounds wana spin, ma DJ wa King Lion wana spin, ma DJ wa Shashamane wana spin.
Mhm. Mm.
Sasa si crowd ndio.
Who moves the crowd? The crowd decides nani.
Mm. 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 Mm.
So hiyo Jambo Sounds ndo alishindaga.
Yeah.
So hizo tape ziko wasee wanazitafuta kabisa. So mahali utaget ni wapi? Kwa Muturi. Muturi unaenda unamwambia unataka first anniversary ndio hii. Ukitaka Jambo unazijua mpaka na date, mpaka hiyo sleeve ya hiyo tape imeandikwa hiyo siku.
Mm. In a date, yeah?
Ziko dated. So unaenda kuzitafuta.
Yeah.
So by the time nilikuwa namaliza shule nilikuwa na tapes mbili, 200 tapes.
Mm.
Na kwa hizi 200 tapes za blues, R&B na sijui nini zilikuwa 10.
Yeah.
Mm.
Okay, mi nimesikiza ngoma zote lakini si ni poa kuongea tu kweli.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hizo ndio zilifanya niende nitafute. Hizi zingine utazipata tu.
Mm.
Blues ilikuwa ndio kademu akikuja unaweza kuzuja kademu akataki kusikia kama we go chandan babela.
Yeah. Ama one drop.
Bas.
Yeah.
So na si ati just because okay kuna myth ingine watu wanakuwaga nayo. Just because napenda reggae sana, unajua kuna kupenda na kuna kulike. Hizo ngoma zote zingine nimesikia.
Yeah.
But reggae sana ndio nimependa sana. Mpaka nikicheza tuseme nikipiga set zangu za reggae naweza toa ngoma ilikuwa R&B ama blues nikucheze the reggae version.
Mm. Mm.
So yeah, hivyo ndio iko. Lakini hiyo design reggae ilishika, mi sijui vile ulituhepa ukaenda sijui kwa hip hop.
Okay.
Sikuwa hepa, ni vile musemaga sasa kile nikamkudiscover, cause mi sasa unajua by the time tuna meet na wewe niko adolescence, si ndio? So kama mtu iko dole, kuna the main thing ina kudrive ni sex, si whatever. So nakumbuka kuna hii siku moja nilikuwa kwa matri nikitoka tao, nivatua kashot kastarehe jo. So niko tao, ngoma ya dem fulani twa Lil Kim ikatokea. Alafu Lil Kim alikuwa na Jay-Z. Alafu dem alikuwa na bonga tu vile I had this rich guy, I sucked his dick, nini nini. Oh, wewe ni mtoi.
Mm.
Asikia hivi jo, niko nataka dem kaa huyu jo.
Naweza ongea ukweli ukweli.
Alafu unajua by your time kuna ile design ya uko so fascinated na sex. Unajua vile adole ukuingia ina. So unashindwa nataka kusikia kaa watu wanaongea juu hii kuondoana. Kwa hiyo time uliwahi Rosa Mystica hiyo kitabu?
Mm.
Naikumbuka lakini ni kama haikuhit.
Yeah. Yeah, ilikuwa na ngono pia kibao. So kumbuka time like uko fascinated na ngono. Kumbuka hata ile design hauko ifanya history ya msenge kupatia novel, afu unamuuliza juu wewe nionyeshe tu place watu wanaondoana. Ulaidu hiyo?
Eh, eh.
In fact, kuna manovela James Hadley Chase.
Yeah.
Hizo nilisoma juu ya picha ya kwanza. Mdem poa.
Yeah.
Manze ukiingia unapata manze kumbe ni detective story hata ina.
Yeah. Lakini kwa hiyo detective story kulikuwa na zile parts ya he grabbed her thigh.
Eh, eh, eh.
Unaambiwa tu page 73.
Yeah.
The second paragraph bas.
Eh.
Unasoma tu hapo.
Unaanziaga hapo kwanza.
Inakula isa hapo. So vile nisikiza huku dem nikakuwa like nataka kusikia hii ngoma, hizi ngoma. Then vile vitu tunasomaga the universe ujialign tu in its own way. Around the same time class yetu, hiyo class yetu kulikuwa na mtoi wa Angote, ule Angote wa traffic. So mtoi wake alikuwa ni fipea kaa wewe pia, ulikuwa fipea, alikuwa fipea kaa wewe. So mafipea nyinyi mlikuwa gani watu sasa tunachukua kama mababi, so mko na resources. So ashatokea alikuwa anakujaga na hizi ma magazine, sijui Write Up, Word Up, whatever hizo. Alafu alikuwaga na kuna time anakam Kulikuwa na boy pia alikuwa anaitwa nani huyo boy? I think anaitwa Ogutu. So huo Ogutu kuna time pia nishapitia kwa room yake, vile tulikuwa nasema unaweza kam na tenje na unaweza kam na, nikapata jua anacheza ngoma za Redman.
Yeah.
Alafu kwa ngoma za Redman kulikuwa pia na hiyo story ya nikaa dem anaondolewa. Niko like, eh bana, nani kusikiza hizi, I need to listen more.
This genre.
So nikaanza na hiyo sex ndio ikani attract.
Mm.
Alafu nao with time nikaanza kusikia, hasa wakibonga juu ya story, wanabonga juu ya I. Reggae nikisikiza ilikuwaga we we we. Alafu najua vile nimekwambia, ukiwa dole unatry kuji-identify you as an individual. So that's how nikaend up nikiwa attracted to this. But reggae haikuisha bado. Nichiki nilikuwa gani bado na understand what's going on. Utaniona nikiwa YFM, nilikuwa na show ya hip hop na show ya reggae. Nikiwa so reggae haikuwa nini, but hivyo sasa ndio nilijipata pia nimependa hip hop. Ilikuwa juu ya those personal stories, but ilianzaga na sex kwanza, alafu sasa ndio ikaenda the personal stories, nacheki. Yeah, so ilikuwa hivyo jo.
Okay.
Na,
Sasa kitu moja na reggae iko hiyo design ya fasihi.
Mm. Mm.
Ukiingi the deeper meaning ndio utashikani, lakini hatutasema vitu vile wewe umesema.
Yeah.
Ni kama vile sasa nimekaa hapa kwa hii podcast.
Yeah.
Kuna vitu siwezi sema.
Yeah.
Wewe utasema, mimi nitanod.
Yeah.
Sita accept, sita deny, lakini kulingana tu na vile mi niko, kuna vitu huwezi sema.
Yeah.
Vile wanasemanga call a spade a spade.
Mm.
Yeah.
Si ni wale wa hiyo kijiko ni kubwa, kitu kaa hiyo.
Lakini sasa nini, tukitoka hivyo, unafeel aje reggae imeinfluence aje life yako na vile una approach vitu? 'Cause mi naweza sema now ikicome to life perspective, nafeel ni kama rap imeniinfluence more than reggae, 'cause rap imeniinfluence na story ya the harder you work, if you're running like your own business, kuna hiyo story ya the hustle, hustle as hard as you can. So miwaga mtu wa hivo, like mi ni mtu hii hata podcast ilianza kaa mchezo, saizi nalipa bills kadhaa, 'cause as soon as nilinotice naeza lipa manini, stima, nikasema hii kitu pia naeza lipa rent, unajua. Alafu after ilipa rent naanza kushindwa hii kitu inaweza nunua a piece of land. So hiyo naweza sema nimetoka from hip hop. So kuna watu naonaga wakiuliza ile zaini, mna put out so much content kwa nini? 'Cause rap inakuwaga na hiyo aspect ya hustle, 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 hustle. Wewe reggae imekuinfluence aje?
Mi reggae imeniinfluence hii design ya na understand. Uzuri ya reggae huwaga inaongea juu ya life vile iko.
Yeah.
So msee iko Kibich unatry kumuunderstand vile iko, msee iko hii side ingine.
Yeah.
Kuna hii part commercial. Hiyo story nilikuwa nakushow. Unaona unaweza penda reggae sana lakini uangalie nitwaje? Uangalie the commercial part of it. Kama Shabba Ranks. Shabba Ranks alikuwa ameua kuua.
Yeah.
Una vile aliingilia Mabati Man vile mambo ilichange. So mimi kaa nikirun ngoma ama nikirun kitu yote, nairun ile design ya najua okay, kila mtu anaweza kuwa na side yake
Mm.
Yeah.
na hakuna side iko right, hakuna side iko wrong.
Mm.
But utry uappease ule msee unampelekea hii service vile unampea, usimjudge.
Yeah. Mm.
Mambo ya kujudge hata Bible inasema judge ndio atatujudge huko hivyo.
Yeah.
So sivyo ndio alinini akadisa majamaa. Aya, si aliwadis, si career yake ni kama ilishaga tu hivyo.
Ilishaga tu hivyo.
Aya, Buju pia akakuja na hiyo headline yake. Nili happen? Si hawa sio wakamseti. So
Oh, una believe Buju alisetiwa?
hapo huwezi nitoa.
'Cause watu wajui story ya Buju. Buju aliserve like around 10 years in jail for conspiracy to distribute cocaine. Ilikuwa cocaine ama heroin?
Cocaine.
Cocaine. So reason coaches anasema Buju alikuwa set up ni 'cause back in the days Buju alikuwa na ngoma ilikuwa inaitwa Boom Bye Bye. Boom Bye Bye on a batty boy aid. Rude boy na promote no batty man they might be dead. Yeah, so ilikuwa like a batty boy ni msee homosexual.
Mm.
So kulikuwa na hiyo story, but nisikia hata aliacha kuiperform, eh? Ulisikia, eh? Siku hizi haifanyagi.
So unajua unafikaga mahali siku hizi ni the commercial part of it ndio ina sell.
Mm. Mm.
So kitambo ilikuwa ati msee wa reggae amejivaa vibaya nini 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 nini. Mi ukiingia kwa IG yangu ama uingie kwa Facebook, as much as possible na try ni push professional photos.
Yeah.
Na photos ziko na adabu kidogo. Si photos za umeshika apart you're supposed to kushika kama lights zimezimwa ama mkiwa wawili.
Yeah.
So una try kuna vitu ndio unaona hii inaweza kuwa right or wrong, lakini
Mm.
Yeah.
sasa na tena siku hizi inakuwaga Chenye nakuja kwa table ndo inamatter. Kama uko na watu hii unataka wasome. Unaona? Na huwezi anza kuanza kuji lock out juu ati huwezi performia wasee fulani juu iko hii design ama hii design. Kila mtu iko na right ya expression. So umeniambia siku hizi inabaki una air view zako na at least watu wajue hivi ndio.
Yeah.
Lakini sasa hiyo ya Buju hiyo.
Iletaga nini?
Okay, hizi society za huko nje ndio zinapush hii agenda. Unacheki? Alafu huko ndio unaenda kuperform.
Alafu Alafu huko ndio na they pay the most.
Alafu umeanza kudis. Wanalipa fiti. Alafu umedis side moja. Na hiyo ndio side na si watakuseti.
Yeah.
Okay, hiyo ni my own, si kuwa mi sijui chenye ili happen, lakini juu mi ni mtu mafasihi na nimesikiza reggae, kuna vile naweza deduce.
So lazima pia nikuulize, so na believe pia it's the CIA that killed Bob Marley, ama hiyo unakubali ni cancer?
Sina ule boys alitokea akasema mi ndio nilikam na kale kasindano nikaseti kwa ile njumu. Hatukumuuliza, yeye ndio alitokea. Mpaka alisema niko sad sana.
Boy mgani wa?
I think there was kulikuwa na hiyo story some,
Kuna hiyo story huyo mse alimuua huyo that guy kabla adaye alisema mimi ndio nilisikia Bob Marley kwa hivi hivi nikatumwa nikaambiwa alikuwa the guy was so famous nini akatumwa.
yeah, akienda kudai, yeah.
Sasa alimgift kiatu. Kumbe kiatu yenyewe ilikuwa na sindano iko na hizo nini za cancer.
Yeah.
Sasa si vile alivaa ika. Ye mwenyewe alisema, si mimi nilisema, si watu wa reggae walisema.
Oh, okay.
Ye mwenyewe alisema akiwa on his deathbed. Ni kitu iko recorded.
Oh, hiyo sikuwa najua. 'Cause wasiwajuagi ni Bob alipataga cancer, na cancer ilianza from the toe. So like one of the things aliambiwa anafaa kuacha ni kuacha kucheza football. Alafu hiyo cancer pia ilikuwa ni melanoma. 'Cause inakuwaga ni cancer haiwezi kushika as a black person, pure black.
Sikumbuki ilikuwa ni gani.
Lazima kuwe na some white element. So the fact Bob alikuwa pointy, but si cancer inaweza kushika wewe.
Huyo msee alisema aligift Bob hizo viatu.
So
Na hiyo viatu ilikuwa na hiyo pin.
Yeah.
So unajua hata vile culture alisema kuna three sides of the story. Kuna my side, your side and the truth.
Yeah.
Aya, ukiangalia coin iko na side?
Yeah,
Iko na side
Tatu.
tatu hivyo.
ngapi?
Tatu hivyo, yeah.
Iko na side?
Tatu.
Kuna hii side, kuna ile side na kuna hii iko hapa katika.
Yeah.
So truth iko tu hapo mahali.
'Cause kulikuwa na hiyo here, but ikikam to nini reggae, kuna watu husemaga Bob Marley iko overrated. We views zako ni nini?
Ai, Bob Marley alikuwa mdeadly.
Yeah.
Ukitaka kujua alikuwa mdeadly, chukua ngoma ya Bob saa hii. Chukua Uprising. Weka kwa tenje yako. Cheza tu kwa volume fulani. Chukua ngoma ingine ya Busy Signal ama nani.
Yeah.
Sikiza hizo instruments ziko kwa hiyo nini ya Bob. Tenje poa. Sisi tenje tunauziwa hapa hivi ati ni subwoofer na iko na kila kitu hapo hivyo.
Yeah.
Tenje fiti ile ukisikia ma highs huku manini ma, alafu sasa usikie delivery ya mziki.
Yeah.
Kitu ya first nilisema hapa ilikuwa nini vile tulijuana. Nilikumbukaje uliimba One Drop? How come sikukumbuka kitu any other thing ilikuwa One Drop? Na nilisikia ile sound kama ile ingine.
Yeah.
Bob alikuwa mdeadly.
Yeah, Bob.
Bob alikuwa na hiyo story ati watu wanasema ati oh, sijui ngoma zingine hakuwa anaandika.
Yako asi.
Hata Michael Jackson si ngoma zote alikuwa anaandika.
Yes, so zote alikuwa anaandika. Yeah.
And that is besides the point. Wewe ukiwa huko home, wewe unasikia hii delivery ya hii muziki.
Yeah, hujali nani ameandika.
Haujali nani ame.
If it's good music or
Yeah.
Bob alikuwa juu.
Yeah, 'cause mwombe gatu like ile design wasiubongaga juu ya rap music, watu wanabonga juu ya GOAT, the greatest of all time. Mwombe gatu ikikam to music in general, kwangu the GOAT waga Bob, 'cause pia zile ngoma aliandika, wacha saa tuache zile alisaidiwa na wase wengine, zile mwenye aliandika, najua akina kitu kama kusiasi ndi aliandikaga War, ndi aliandika War. Kuna ngoma gani tena pia, Natural Mystic, Kaskoronge ndi aliandikaga the original like lyrics. And Natural Mystic, hata saa hizi vile maprotest za Kenya zina happen, there is a natural mystic going through the many more will have to suffer, many more will have to die.
Mistake rolling in the air. Yeah.
Huu ni msee alidedi 42 years ago. Like it's ridiculous. Unachezaga ngoma yake unafeel nikaa nabonga juu ya vitu zina happen saa hizi.
Yeah.
Yeah.
Si ndio? Sasa si yeye anakupigia ngoma timeless. Mimi najua hata nikipasa watoi wangu na watoi wangu utasikizanga Bob.
Yeah, Bob waga ni mambo bad.
Juu hata ukiwaeka ukiwa rank, mi ukiniuliza the best musicians wamekuwa, Michael Jackson atakuwa ndani hiyo nini.
Yeah. Yeah.
Naweza mention tu wawili, Michael Jackson na Bob.
Yeah, Bob ilikuwa gani? Yeah. Na hii wave ya Lingala vile ilikujaga, kuna time ili aka Lingala bite kalikuguza.
Mi nimesikiza ngoma zote by the way. Mi hutry kutoa hiyo myth.
Yeah.
So hata nikicheza mziki kuna msee apendi reggae lakini atasikiza aone, okay, ile ngoma yetu mjamani kama anaitambua juu ndacheza version yetu.
Yeah.
Si Lingala tumesikia kwanza tukiwa Ulimu. Ulimu tumesikia Lingala ya nani mpaka unajua Alus, unajua Pepe Kale.
Yeah.
Franco si sana lakini hiyo time yetu ilikuwa Alus ndio alikuwa ameshika. Si Alus mpaka alikuja huku.
Yeah, Alus Mabele. Yeah.
Kanda Bongo Man. Hizo niko nazo.
Kwa gita, alafu gita ilikuwa nani kwako?
Gita ilikuwa Diblo.
Yes.
Diblo alikuwa anakupigia. Ushasikia gita inaongea.
Yeah.
Akina hao wengine hawezi fikia Diblo.
Diblo, Dibala.
Dibala.
Si ilikuwa Diblo, alafu kulikuwa na Daliki Moko.
Yeah, Moko.
Ah, ile. Wacheza. But Diblo kuna time mpaka alikuwa anaichapa pale kwa, unamwona kwa bridge jo, ni guitar.
Diblo ni mdeadly.
Yeah, Diblo alikuwa mrefu.
Kuna nini unaweza sikia nikaa saa hii tukienda za, wacha tuanzie tu home. Si home Kibich. Wacha tuvuke mabarabara hivi tufike. Mimi ni Mkambodia.
Yeah.
Ukienda kwa Cambodia kuna jamaa anaitwa Kativoi. Gita yake iko juu. Aya, kuna jamaa anaitwa nani? Anaitwa Katombi. Wacha niseme hivyo juu wewe unapendanga hizo sekta sana. Anaitwa Alex Kasau. But hiyo inaitwa Katombi.
Yeah.
Na imaanishi kwa nani?
Vile, yeah, ulichekile na Nelly nimaliza na anaitwa?
Kwa Tombe Primary.
Yeah, kwa Tombe Primary School. Alinimada.
Katombe ni mdeadly. In fact, hiyo time nilikuwa na Wakigi Makueni wote. Nishaenda show zao. Tombi kuna vile unaona vile ukianzaga una tune nini? Amepiga karhythm akapiga ra, wasee wakapiga nduru na watu hata hawajakaa chini. Ile si unaona ile tu ya kutestingi. Akapiga ra, akanyamaza hivi wasee wakapiga nduru. Na show haijaanza. Kuna watu wa deadly.
Yeah.
Au ni wa deadly. Ukifika hii side nyingine tuseme wa nini wasapere. Kwa gita si wa deadly sana, lakini kuna watu time yao labda imefika. Una Samidoh time yake imefika, lakini kwa kupiga gitaa kuna wase wa deadly kumshi. So nimesikiza hizi ngoma zote, lakini kuna ile utasikia juu mimi nikaa nilizaliwa na musical ear.
Yeah.
Naweza sikia hivi. That's why hata ndo kitu ilikuwa inafanya naenda kwa Mwaf. Juu hiyo time yetu au ndo ilikuwa na tenze noma sana. Na amp inapiga mziki vile inafaa. So nikiwa home, nikienda kwake nasikia. Nikirudi home mpaka ni napata ka depression kimpango juu. Mbuyu haelewi huyo ni msee anapenda mziki. So chenye nimesikia huku hata nikikaa kwa nyumba nasikia.
Alafu unajua ma amp mostly zile bro alikuwa naunda. Unaona zilikuwa tunazifanya hivi je. Ule bro alikuwa na hiyo skill. Alafu pia kile kitu moja nililearn na huyo bro ni Africa su kill talent mob sana. Kwa zile alikuwa gamsani za cheki circuit board alafu afanye hizo vitu.
You ni Owen or Alex?
ONA. But unajua siku hizi like hiyo hata kuna time mpaka nilikuwa namuenjoy namwambia like unajua nikamquote ile kitu ya you don't stop playing because you get old, you get old because you stop playing.
Get out. Yeah.
Unacheki?
Yeah.
So ye mwenyewe the fact achaji but hiyo mindset ya sifai kufanya hizi vitu za utoi. That's where the problem is.
Sasa mjamani accountant manzi. Sasa accountant na mziki manzi. Na accounting ndio itakuletea job.
Yeah.
Mpaka nilikuwa naenda kwa hao nasikia kuna amp, kuna punch. Unajua kuna mziki zingine unless usikize kwa earphone kali, hauta understand mziki kwa amp iko na punch manzi, ikipiga hivi unajua reggae vile wanzanga ring ting ting.
Ilikuwaga sound.
Si mpaka sasa niko na ile amp nini tuligetingi, hiyo ndio inachapa kwa hawa ya mimi.
Yeah. Oh. Yeah. Zizo pia kuna time tulikuwa tunaenda kubuy vitu auction.
Ya kuwekelea.
So ulipataga hiyo ya auction, eh? Yeah, 'cause mimi siwezi kudanganya, mi niligoigi mainstream. Siku hizi mi ni mtu wa ma audio receiver na nini.
Mi nilicheki juu mi pia nikafundi.
Mi ni mtu wa hizo ja. Yeah.
In fact hiyo ufundi nilianza ufundi nikiwa starch. Nikakuwa mtu wa sound. So hakuna vile amp yangu itakaa mtu ati mpaka haina waya ati iko tu hivi una press play. Ai nini? Nataka kuona vile nitaipanga niweke hivi, hii tweeter iende na hii tweeter, hii mid iende na hii mid, na hii bass iende na hii bass. Alafu ni test.
Ndio tujue kunaendaje.
I think that's why ndo niliingia sound.
Yeah.
Sikuingia tu pande ya ku DJ peke yake. Juu na try kureplicate vitu zingine.
Sound huwa buy locally, eh? Ama una importigi?
Si unajua budget ya mtu wa kawaida iko na watoto ni Sija, mi buy locally tu.
Yeah. Oh, buy locally. Oh, okay.
Sindajua tu. In fact,
Asi cause majuu inaweza kuwa ni affordable, but saa shida ni weight. Najua saa shida ya majuu ni kila kitu nini wana weight.
Mm.
So hapo ndio shida inakam.
vitu nimebuy majuu ni controller ya ku DJ pekee.
Cause Yeah.
Lakini hizi vitu zingine si ni masikio, si, alafu tena kuna best yangu ni mandifu hapo Olimo.
Yeah.
So tukianza juu zangu nimeassemble mwenyewe, ananiambia. Nikiendaga pale nampigia picha, ananiambia chukua hii, chukua hii. Haya, naweza chukua, nimechukua, nimeshikanisha, nikipiga na wewe uende ubuy ingine ya domob. Yangu inakushinda.
Mm.
Unajua Chinku ametusaidia sana.
Mm.
Wachinko ametusaidia. Kwanza nini, kuna aspect moja ile sikuuliza. Walipataga mtoi wako wa kwanza ukiwa how old?
Pata nikiwa nakumbukaga hiyo kweli.
20 something kama 30 something?
20 something.
20 something, eh? Na ili kuchange? Cause kuna kuwaga na hiyo element ya vile wase wengi usemaga watoi wa change, eh? Mi si feel kaa nimechange sana juu ya mtoi, cause mi bado nilikuwaga msee napenda sana kuhustle, but kuna wase wengi naonaga msana niambia like, "Hey, buda jo, kwanza ni pate mtoi nilianza kuhustle nikaa world inaisha." Wewe ilikuwagaje?
Okay, niliongezea hiyo nini juu ya bills to pay, mashule anafaa ende shule poa.
Yeah.
Lakini haijai ni change.
Yeah.
Mi tu ni ule msee anapenda reggae, but mziki zote zingine ndasikia.
Yeah.
Na mtu ya
Azi nasema saa juu ya kufanya job sasa.
hiyo lazima ujitolee juu kuna kitu moja, mtoi ni wako na mtoi hafai asafe na huko. Si morally it's unacceptable.
Yeah.
Na ni wako, ukimcheki unaona huyu mtoi ni wako. Hata uende wapi huyo ni wako. So una try at least maisha yake ikue. Na kitu tena mimi hutaka ni afanye chenye anapenda.
Yeah.
Asikuje tu kufanya job juu ati do itatoka at the end of the day.
Yeah, hapo hapo.
Mm.
Akipata chenye anapenda na afanye, hata need to work the rest of his life.
Yeah, 'cause hiyo ndio kitu ausemaga. Alafu I think when nishaisikia ukisema ati watoi, ati the older mtoi you get, the more anakuaga more expensive.
Okay, graph ya kwanza inaanzanga na si tuliua manapkin na manini.
Yeah.
Tulianza na madiaper. Haya. Graph ya kwanza madiaper manini akianza ni mob, alafu inakuja inashuka.
Mm.
Juu mtu anakuwa toilet trained.
Yeah.
Haya, wacha afike primo. Si kuna bills za nini?
Yeah.
Haya, afike seko. Niko seko ingine watu nimeenda manze, tunajua gafini kitu fulani, unastukia wameongeza kitu ya library hapo ndani.
Yeah.
Mpaka nikidiscuss na watu wangu wananiambia, mbona ukuinua mkono uambie hawa watu wanafaa wa invest in computers kwa sababu vitu zimechange, si library ya book.
Mm. Mm.
Hata hizo books zinaweza umiza mtu mgongo akizibeba.
Yeah.
But hiyo that is besides the point.
Mm.
Aya, sio akimaliza atataka kwenda seko. Ukisikia chenye anataka kufanya, hata sijui neurosurgeon, sijui
Ina affect neuro zako.
Yeah.
Wewe unajua medicine ndio inakuwaga most expensive.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Angeniambia nataka kuwa teaching, ningesema ah, sawa.
Ah. Eh.
Lakini sasa hiyo unajua itabidi ni hustle ndio nimlipie hiyo school fees.
Mm. Yeah.
Yeah, hiyo ndio gift unaweza pea mtu. Yeah. Yeah.
Hey, take care of your kids.
Mm.
Alafu hiyo drive huwa itoa wapi? 'Cause mi naweza sema nakuwaga na hiyo drive na nafikiri maybe nilitoa kwa mother, 'cause napatianaga stori za mother.
Mm-hmm.
Mother alikuwa nauzaga ututu, apart from hizo vitu za airport, alikuwa nauzaga pia mawe, hizi ma mineral stones za mother wa ball.
Mm-hmm. Yeah, hizo mastone.
Na mother alikuwa anaendaga job 7 days a week, 'cause buda alikuwaga ana struggle na alcoholism.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So with that niliend up nimezoea hiyo element ya working 7 days a week.
Mm-hmm.
So hata vile nikirun Ghetto Radio, asa nikumbuka Ghetto Radio nilikuwa naendaga 7 days a week. Sikuwa na need kuenda, unajua nilikuwa kamdosi naweza do, but nilikuwaga hivo.
Mm-hmm. Yeah, unajitolea. Mm.
So hata hii podcast vile tulianza ilikuwaga ni 2 shows a week, but siku hizi wasa wanapata like an episode every day.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nijue hiyo drive mother alinipatiaga.
Mm-hmm.
We yako ilitoka gapi?
Mi drive naweza sema ni kukuwa addict wa mziki is very expensive.
Yeah.
Mm. Mm.
Juu zile earphones naweza kuwa nimebuy earphones, sijasema headphone.
Yeah.
Mm.
Earphone nikizihesabu labda zimefika 300.
Yeah.
Aya, turudi huko chini. Tumeongea juu ya story ya Holimbao.
Ile domba mbuyu amekupea ya pocket money imeishia kwa bread.
Mm.
Unafaa uende holimbao. Utaenda holimbao aje na uko shule?
Oh, hapo nimesahau hata kulikuwa hustler mbaya tukiwa seko.
Mm.
Juu shule mi lazima niende dabu. Aya, shule si unajua, okay, ile story nilikuwa nakwambia nilinoticingi ule wochi anakujaga asubuhi kukula.
Yeah.
Hiyo ndio time unaweza.
Yeah.
So si nimekaa hivi nashindwa hizi matepe ndatoa wapi? Mbuya hizi ni baia tape. Lazima nijitafutie.
Mm.
Na mimi si mwizi.
Eh.
So ndio nikaangalia nikaona hiyo shule ulikuwa unapewa kiwi every term.
Hiyo ni seko starch.
So aya, but hiyo kiwi hata ukitumia haje huwezi maliza in 2 terms, utaimaliza third term huko mwisho.
Yeah.
So ukikaa hivi ukicheki kwa loka ya msee unaona iko na makiwi amezipa. So sina msho wewe ni aje? Si ni kuconvert hizi kiwi ndakuletea blue, wewe unipe hii kiwi.
Mm.
Nikapata zangu 5 nikaenda tao.
Eh.
Nikapata hao manini? Shushaina. Shushaina nakula ngapi? Chwani. So for every 20 bob na get 30 bob.
Basa iko inabidi unatembea tao ama hiyo time mathri kwa pesa ngapi?
Mi upanda matri hata siku hizi.
Oh, okay.
Si mimi mtu wa shortcut man.
Yeah.
Ukiwa starch unapanda matri, unapanda matri ukienda wapi?
Mm.
Ukishashuka ziwa umefika Kariash.
Mm.
Ukishavuka hivi Riverside, ushafika tao.
River Road, si Riverside.
Haya.
Mm.
Kuna kahoteli kanajiita Riverside pale.
Kuna hotel inajita hivyo? Oh.
Ukitoka saa Kariakoo ukienda hivi kuingia tao, ile njia ya chini.
Hapo ni Riverside.
Yeah.
Siku
Mm. Mm.
Oh, zimi kwino jongo na najua kuna the place Riverside ni Ubabini, alafu kuna River Road.
Riverside.
Ah, ah, eh.
River Road ni huko juu.
Insecurity.
Eh.
River Road ni huko juu.
Yeah.
Hii sasa ni between Kariakoo and Tao.
Kuna Riverside ya ghetto hapo down.
Yeah, oh.
Ukitoka Kariash hapo kwa rounda ukipanda sasa na nini.
Oh, okay.
Eh.
Hiyo area insecurity still. Yeah.
Ukipanda Kamkunji.
Hiyo insecurity ni yenyu. Mimi nilikuwa naenda tu sawa na mimi haikunisumbua.
Azizi.
Labda saa hii.
Tukiwa watoi, of course si insecure, but unajua as an adult saizi hiyo ni place utakuwa rada.
Mm. Mm.
Unajua huwezi receive tu phone call vile. 'Cause kumbuka hiyo time pia kuwa na mobile phones. Yeah.
Sasa si nimeenda. Nimeenda na 5. Nimerudi na 150.
Yeah.
Next week nimeenda na 10. Mpaka deni zangu nilizimaliza tu Neobis. Mpaka nikakuwa nakula chipo kama mababi ulikuwa unasema.
Yeah.
Juu ilikuwa
Kuna kitu moja pia kabla hata watu wakuwe avocado people, kama kuna msee alikuwa anapenda avocado, Johnny wewe.
Eh.
Alikuwaga mtu avocado.
Avocado ni karege manze. Hiyo kitu waga na ukishikanisha na bread manze vile ushikana. Inakuwa poa.
Eh.
Yeah.
So sasa nikaanza hiyo hustle. Shalipa madeni, matape ziko, manini, ma Walkman, manini. So I think ni alafu nikiulizanga kitambo nauliza nikiuliza okay, madhe alikuwa mtu wa insurance, mbuyu alikuwa mtu wa nini, wa uni wa crop science.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Nikiulizia hapo naambiwa grandmother yako ndio alikuwa long distance trader, alikuwa anaenda mpaka coast. I think hiyo nilivuta kutoka hiyo side.
Oh, okay, okay.
Aya, story ya mziki. Mbuyu si mtu wa mziki, madhe si mtu wa mziki. Mbuyu aliniambia hii kitu uta outgrow. Nikiulizia ananiambia madhangu alikuwa anapenda mziki sana. Na alikuwa na, I think huko ndo nilitoa.
Mm.
Juu yeye akiexpect ati itaisha, inaendelea kabisa. Aya, nimefika tuseme kampo.
But you may turn into a business, which is good.
Nimefika kampo. Si radio iliharibika, akasema hii shauri yako, wewe ndio uliharibu, wewe sitakubaia nini.
Mm.
Kabla jue nini na happen, nasikia mziki inalia kwa hiyo nyumba na hakupeana hiyo pesa. Sasa una hustle tu na.
Yeah, yeah. Okay, but imekuwa nini? 'Cause ni kitu moja naweza sema nimekam kunotice, like in life, si kila mtu waga na hiyo drive.
Yeah.
Najua si take for granted. Like alafu pia watu borrow different things from their parents.
Mm.
Yeah. So unahopigi you'll take the good qualities from your parents. 'Cause maparo wetu pia si ati quality zao zote ni poa. Unajua hivyo?
Mm.
Ni ukweli.
Kususahau vile maparo wetu, vile tuliangalia maparo wetu tukiwa watoi, ni vile watoi wetu wanatuangalia. Kwa sababu mimi nakumbuka kitambo nilikuwa nachikige buda nasema, kamtu si ni kama mzee. But sasa later in life nikifikiria buda alidedi akiwa 48, that was a young person. Najua hakuwa mzee.
Mm.
But kwa mind yangu nikiwa mtoi alikuwaga ni mzee fulani, unajua.
Mm. Mm.
So this is someone I saw in his 30s, and hata nikimwona in his 30s he was an old person to me.
Mm. Mm.
Then saizi 30 ni youth.
Unacheki? So susahauigizo.
Lakini youth.
So even inamaanisha akiwa in his 30s alikuwa na make youthful mistakes. Tikilonza pata msee iko 30 ana struggle na alcoholism na vitu kama hizo.
Mm.
Alafu uliwai try alcohol? Uliwai try?
Nimetry alcohol. Mimi chenye ilikuwa inani drive ni mziki, ijaikuwa
Yeah. Hizi vitu zingine.
so try alcohol, lakini nilikam nikaona hii kitu hata inisaidii. So niliachana nayo.
But unakumbukaga career talks za Griffin, eh?
Mukumbuka.
Unakumbuka hiyo story yake alcohol?
In fact mi kuwa na example na ni mbuyu wako. Na hata wacha mbuyu wako, your firstborn bro.
Yeah.
Griffin alikuwa anatushow hizi vitu, anatushow. Kama kwenyu kuna msee alikuwanga alcoholic, as much as possible avoid hiyo kitu. Juu utaiguza tu hivi itakushika. Alikuwa anatuambia tu. Sisi tulikuwa na discuss vitu kama
Mm.
Yeah.
watu wazima. So saa vile bro wako stories zilimwendea hivyo,
Unacheki.
Mm.
niko na real life example.
Kuna struggle na alcoholism and that's the reason why.
Na from the first drop tu imemshika.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Acheki, like life waga sometimes tunaicomplicatigi, but inakuwaga simpler than we think.
Mm. Yeah.
But unajua sasa yeye hakuwaipatiwa hiyo lesson, so mi waga natry kuambia mtoi wake, like first born son wake, muhavigizo talks na yeye, then anatry kumwambia like, "Hey, buda, grand budako alistruggle na hii kitu, budako alistruggle nayo. Angalia mabro wa budako wote watatu waiguzagi. Reason ni kwa nini? Ja grand budako amestruggle nayo, usiguze hii kitu." 'Cause kuna zile vitu, 'cause kuna wase alcohol does nothing to them.
Mm. Mm.
Kuna mtu utapata leo amekunywa, kesho hajakunywa for the next 3 months, yuko sawa. Alafu kuna wase the first sip ni hivo, wako locked.
Ni hivyo. Mm. Takes a whole community kumchunga sasa, yeah.
Yeah. So muhavige hizo talks na yeye ila natry
Hii umefanya fiti.
kutry kumkeep away from it, 'cause uzuri wa kitu kama alcohol musemaga ni kitu kama ujai try, hakuna hiyo like kushai try then. But unajua kuna zile vitu ni animal instinct, vitu kama ile kutafuta madem, hiyo ni animal, hiyo ni mnyama. We ni mnyama na ulizaliwa kama mnyama, lazima species is spread. So hata mtu asipokuambia, unajua inakuagada raya fulani iko nini, iko blind, but ajua iko pahali like, I'm missing something. Hey. Unacheki?
Si unaona kaa watu your mind, eh? Mi siuliziagi sana, lakini kuna kitu nilinotice, kawo boys wangu, eh?
Yeah.
Madhake alinishow kuna time tumeenda tuna travel, eh? Ananishow, we hebu cheki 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 boys. Kamcheki, akaniambia huyu msee kuna ngoma anaimba na ndio naimba na ndio naimba ndio na. Nikaona kale kanini kamziki kiko kwa huyu mtu
Yeah.
Mm. Katune.
juu kuna ngoma fulani yani nika
Uh-huh. Mm.
Boy saizi ko how old?
vile eko standard 7 sahi.
Ko 7. Yeah.
So nika vile mimi nikiwa seko nilikuwa naandika lyrics.
Mm.
Aya, nipate saa hii mimi ni msee mbigi, but ngoma ikinishika nitapost hizo lyrics. So ni kitu tu iko kwa. Aya, cheki sister yake. Sister yake iko na sauti fulani na hope labda asisikie hii podcast mpaka tumalize, but
Yeah. Akona hiyo sauti ya kuimba.
iko na sauti ya kuimba poa sana, but uzuri iko focused.
Mm. Mm.
So siku ile utanitumia kama unaweza edit hii part, ile utanitumia, but anyway haijalishi. Yeye aliniambia mimi nangoja kusikia hiyo nini.
Yeah. So nini, 'cause daughter wako kile unafaa kudo ni as soon as amemaliza chuo pia anafaa kupursue hiyo pia, like anafaa hata kata idu kama side, 'cause siku hizi unajua kile tumekam kunotice ni like talent inaweza kufikisha mbali sana.
Mm.
Yeah, ni ukweli.
Yeah. Si kaa kitambo ile ilikuwaga, 'cause internet imekaa ika open up, inaitwa the free market.
Mm.
In fact ukitaka kujua talent inaweza kupeleka far, eh? Niliingiaje Ghetto Radio? Si nilikuwa na ball na wewe kwa hao. Tunachambua tu na yeye kwa hao. Nili happen?
Mm.
Aliniambia kuna show inaitwa Offside.
Offside, yeah.
Wewe utakuwa na robo. Azina kukuwa na issue ya kufanya interview.
Yeah.
Alikuwa sha notice.
Mm.
Iki kimjamaa kinajua historia bo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So kaa singekuwa nachambua na wewe hiyo ball.
Yeah. Kuna hiyo nini kufikishaga mbali. Alafu pia hata tukiangalia hiyo history, even how we end up on radio ni all from hiyo time tuko seko, tuna share headphone.
Mm. Mm.
Like music ilikuwaga always a part of us. So and from hiyo Tukaweza kuturn something that was a hobby and a whatever into something that makes us money.
Career.
Yeah.
Hiyo ni kweli.
Because hiyo ndio kitu I think watu wengi struggle nayo. How can you turn what you love into money?
Yeah. To money. Mm.
Because usemaga if you do what you love, you'll never work a day in your life.
Exactly.
Yeah, na ndio musemaga like I never work a day in my life. Yeah, kuna time waga tumechoka, like ndita kwa zile za unajua kaa vile sumalizaga show Friday inakuwa gani, like 1 a.m.
Mm. Yeah. One or two. Mm.
Na by the next day lazima ka clip katokee saa 1 asubuhi.
Alafu hebu niulize, amnaga masus mmeweka mahali ndio job ikiisha?
Yeah. Yeah, ana
Ana
Anatukanda.
ukiona bibi jo sitakuwa ni shida jo.
zi masus ni professional masus.
Eh.
Yeah.
Mm.
Unaweza mua massage kila pahali.
Unacheki? Kuna part mnawacha.
Eh.
Hii mwili ni human.
Yeah.
Mm.
Ni kama vile ndai yako unapelekaga service. Mashini ikileta shida unapeleka service. Lakini kuna issue na sisi machalii, unangojeaga saa ile umegonjeka ndio una
Yeah.
Mm.
Alafu unaanza kuuliza swali kama by the way. By the way, hii mgongo. Kabla ifike hapo hivyo, tafuteni masus.
Mm. Mm. Recommended by coaches. Eh.
Masusu wagadonga.
Sasa si ndo nataka mtafute. Alafu saa mkisha get mjue do ngapi, mwambie by the way kuna msee alituelekeza kwako na anataka discount ya 50%. Mkianza kuhaggle mkifika 70 mimi naingia bei.
Eh.
Jukaa mimi kuna place muenda Makueni. Huyo aliendaga China I think. Anaelewanga hizi vitu.
Jama.
Mdem.
Okay.
Ni mother na iko professional sana.
Mm. Mm.
So na ana charge cheap. Issue ni kutoka hapa mpaka huko ni mbali.
Mm.
Alafu Makueni si the land of snakes? Ni Kitui?
Ni mwingi.
Mwingi ndio iko na snakes kibao.
Mwingi ndio iko na masnakes kibao.
Kuzuko jo sitakagi hata. Mimi unajua niko na irrational fear of snakes, eh?
Si hata mimi niko nayo na surprisingly nilipataga moja tu.
Unajua hivyo? Yangu si rational, ni irrational.
Hiyo time nilikuwa na work Makueni. Nilienda kwa KJMC. So nimeenda kwa KJMC ndio kaka iko.
Mm.
So madhake akaniambia, wewe usikaribie huko hivyo. Mimi sijaiona live moja. So sikukaribia sana lakini waliiua. But vile ilikuwa inaruka, ningekuwa karibu na ikupate.
Yeah.
Unajua ikiruka inamaanisha itakubaiti side ya juu.
Yeah.
Eish.
Ka cobra kalikuwa kanatoshana hivi, lakini zile vitu ilikuwa inafanya, but eventually waliiua.
Mm.
So sasa yeye huwaga ana charge cheap kabisa, anakucharge thao for three sessions.
Oh.
Mm.
Hiyo lakini lazima usiende uishi tu Makueni. Kwa sasa 3 sessions hiyo ni 3 days ama?
Azi session moja ni you take, haitakigi more than 40 minutes.
Mm.
Anakume kuna rudi unasikia hii mwili iko sawa.
So inasaidia yo treat nini na nini?
Mm.
Hiyo nini, hiyo tu nini inaitwaje? Body ukianza kusikia tu uko na tiredness ingine hii make sense nini.
Mm.
Anakumake unarudi poa.
Ana release tension.
Oh, okay. Na hiyo imenikumbusha kuna time nilikuwa naonaga ma adverts za acupuncture kwa nini? Kwa newspaper. Siku hizi ziko.
Hata kwa okay, ziko lakini
Alafu unaweza enda hiyo kitu. Kwa hiyo kitu nasikia waga ni poa sana.
Mm.
Sasa shida muogopa acupuncture ni ile ni Chinese way of nini ile wanakutreat na needles.
Hiyo ni? Oh. Mm.
sasa unajua shida hii,
So shida waga what if akamseni kakwak kusijui kama ni msioriji. Unaenda pale akumes kusijua anakudunga.
Then you never walk again.
Yeah, then you never walk again.
unajua shida ya sisi kaa sisi unajuaga ukienda hosi uandikiwe sindano unaanza kuuliza kaa kuna alternative ingine.
Uh-huh.
Yeah.
Juu si wote tunaogopaga. Sijaiona msee ati haogopi sindano. So ukianza saa acupuncture uanze kuhesabu ati kwanza wewe juu yasema coaches juu ni heavyweight tutakupiga 32
Yeah. Utakudunga 32 times.
ati 32 pins. Hapana, hapana.
But ushaisikiaga ati unatokaga hapo uko like, it's like a whole new body.
Mm.
Yeah.
Naweza relate juu ya huyu mother. Huyu mother alisomeanga China na anajuanga hizo parts.
Yeah. Oh.
In fact, chenye kitu moja na huyu mother anaweza toa mtu kwa stroke, kutoa kwa wheelchair, uanze kutembea. Uko na high blood pressure, ana nini, uko na low,
Mm. Mm.
So nini Ian, wacha
ni mdeadly.
Mm.
tu tuambie wasee hivi jo. Yeah, mtu jo
As
H your name in history jo. Sponsor trip yetu moja watu watatu, si ndio?
yeah, watu watatu.
Tuende Makueni tutaidocument.
Coaches utatupeleka. Yeah. Mm.
Si anaweza kubali tu document aki
Okay, sana sana hiyo hufanya I think anaweza, but anaifanyaga ile from the heart. That's why unaona ana charge that cheap.
Yeah. Azikudocument du ni hata mse akiingia alafu akitoka hata feel offended.
Mm.
Kwa sasa tutamletea customers kibao if it works. Of course tutamlipa, but ukiingia inamaanisha not the process itself, but kuingia upatiane speech, nimeingia nikifeel hivi na nimetoka nikifeel hivi.
Nitaongea naye.
Yeah, bonga naye cause kuwa poa, cause mimi mwenyewe siwezi kudanganya, naweza taka sana
Natakaga mtu.
Mm.
ku
Kwanza uko na shida za back huyu.
yeah, cause podcast.
Mi kuna time nilikuwa nasikiaga hivyo.
Mm.
Inanisumbua. Hizi madawa zinini haziwork. So nikaongea na best yangu hiyo side, akaniambia, ah, hapa si kuna huyu nani kwa hapa hivi. Nikasema ita hurt nini? Si wacha niende nirudi niangalie vile kunaendelea huko hivyo.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na difference kubwa sana.
Okay.
So next time unaenda Makueni tuone kama tunaweza kufuata mi na msenta.
Naweza enda lini? Labda after a month hivi.
Eh? Yeah, Ian, sika tutakuwa tayari tutaenda.
Yeah. Yeah.
Tunaweza kufuata tu tuchape, akikubali tu document sawa, asipokubali bado ni content in itself.
Asipokubali sawa tu, upige tu nini.
Mm. Mm.
Yes, tutabonga, tuta describe ya say vile hiyo process vile iko, cause I think na yangu ni hiyo ya kuoverwork.
Mm.
Unajua ile cause inafaa kuwa hata hii vile suchapaga podcast inasemekanaga si healthy, cause inafaa kuwa like after every 1 hour lazima usimame.
Hata kusort.
Mm.
Exactly. Ni kaa hii kupusha agenda ya men, tusingojeage saa ile unaenda hosi.
Mm.
Mara mobwaga, mara moja manini, lakini huja treat the underlying.
Mm. Yeah.
So ilikuwaga mguu ilikuwa inakufanyika nini, ilikuwa ina happen?
Hata si mguu, nilikuwa na feeling fatigue ingine noma sana.
Oh.
Juu hiyo story ya unajua mimi hupiga job ya 9 8 to 5.
Mm.
So lazima ukae chini for long.
Alafu tena naenda kupiga UDJ huko. Haya, alafu tena ufikirie tena story ya vile ma customers watakam nini, story mob.
Mm.
So yetu ni massage tu, si ati ni Hakuna kudunga dunga hiyo.
Ah, massage tu. Ah.
Oh, okay.
Ni massage tu. Yeah.
'Cause Machinese wanaelewa kitu wanadu.
Anaelewa juu anakuambia ni hivi ni hivi ni hivi na hivi. Though kingoso inaweza mlemea kiasi, lakini
Si hatujali ba. Mi najua shida
Mm.
si bora tu uvuke from
ni
So,
point A to B na usikie poa.
'Cause kaa si mimi nitamwambia tu ni hiyo lower back.
mm.
Yeah, so inakuwaga ni shida ya lower back.
Mm.
In fact hata mara moja hata umwambie anything, yeye atakuassess tu. Mpaka anakuambia hapa si unasikia uchungu hapa.
Mm.
Yes, sijui anaonagaje.
Sasa hapo hivi eh. Mm.
Labda yeye huona juu mimi ni brown na labda ma sports. But ni poa uangalie hiyo side.
Well, okay. Yeah, inaweza kuwa. Yeah.
Usiangalie hii side ya for everybody kuna wear and tear. Una need.
Hiyo ntaicheki 'cause mi kitu yote muitreat kama an opportunity kulearn kitu mpya na nini, 'cause pia lazima the fact that we ni Mkambodia, ulicheki story imehappen majuzi ya kuna msapere sijui ameshikwa akiiba Masai za Nyeri, afu akarudisha vitu kwa store, but saa kitu ile ni bamba ni ati akirudisha alichukua horn akajiingiza kwa rasa, uliona?
Sasa Ah, hiyo sikuona.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa hiyo ni level ingine.
Alafu sasa kawe kama Mkambodia una believe hiyo ili happen hiyo, like hiyo kuzinasemekana walienda kwa mchawi, mchawi ndiye akamrudisha kwa store, so mchawi ndiye alifanya akaingiza mpaka hiyo horn kwa rasa.
Oh. Ah, remote inakuaga bana.
Yeah.
Remote hata ilikuwa kwa Bible.
'Cause mi hiyo waga nimeikataa sana, waga naona nini ni 'cause hata kaa haka msee hiyo
Iko.
Mm.
anajua vile nilikajaji, nilisema vile aliweka hiyo horn ni pole pole sana.
Mm.
Unajua ingekuwa ni uchawi inafaa kwa
Yeah.
Ah, okay, unajua
inafaa kwa aliingiza pole pole.
okay, hiyo kitu iko, but kuna siku moja kuna best yangu fulani tulikuwa si tuko huko Makueni.
Mm. Mm.
Wase wamezoea kumuibia. Si wale wakulisha nyasi. Alafu sasa unfortunately hiyo time aliwakulisha nyasi sikuwa hiyo area. So sina evidence. Unajua nikikam nione unakula nyasi nasema hiyo day nilikuwa. Na mimi sitakage kusema.
Mm.
Kwa nini hatujaona watu wa ABC wakikula nyasi?
Unajua?
Tunataka watu wa mi usemaga nikioionaga tu time imefika like wacha presidential hii tu hizi level zingine, MCA level nini, umenibia kura wewe utakula nyasi na juu pale.
Mm.
Alafu pia napata amejoiniwa pia na Chebukati wa hiyo time.
Unajua hiyo ni level ya juu sana.
Niko like then that's when we discredit.
So mi hebu nikuulize wewe kama a normal human being unaweza taka kukula nyasi?
Yeah. Siwezi taka, but nikiwa desperate na msee amniambie wacha tu advertise biashara ya Ian. Sa hiyo Ian anajiita Hamisi kutoka Tanganyika, ni maporomoko ya nisikiaga ile ya Rapture.
Mm. Maporomoko ya ardhi. Eh,
Rapture anasema
Maporomoko ya ardhi.
eh.
Rapture anasema ati kuna time walikuwa wachawi wawili Masai za Kangemi, so alikuwa Hamisi na best yake Abdala. So ati walikuwa ni Hamisi na Abdala kutoka maporomoko ya Mlima Kilimanjaro. Unacheki? So walikuwaga hapo wanatreat wase. So unacheki hiyo like walikuwa wase wa fake, but tukitoka kuwa market tunazajifanyisha tunakula nyasi.
Yeah.
Ama tunajifanyisha tunaingiza kahon kwa rasa. Kuna mse aliingiza kahon, ni kahon yani ni kasharp hivi, alafu kamebend, lakini alikuwa nakaingiza slow. Mi kwa nasema juu kama ni mchaini mpaka tunaona damu pale, tuko like, be, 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 be. Aliingiza slow. Niko like.
Hizi vitu zinakuaga, lakini ni juu sijaipata evidence. Na sitakangi kuongea kitu, though najua ziko, lakini sina.
Mm.
Lakini sasa hiyo siku ningekuwa juu nilikaa hiyo mtaa for long,
Mm.
Yeah.
ningeweza kujua. Mi nisikiaga tu hii story na hii story. Alafu hata kuna story ingine sasa ndio ilifanya nijue iko. Sasa nadunga wax Makueni na Mbuyu kwa wapi?
Yeah.
Mbuyu kwa Kitui.
Mm.
So sasa nikasikia tukiwa Makueni tunasikia kuna headmistress fulani alishikwa na jamaa fulani alikwama.
Mm.
So sinasikia, hey, nilikuwa huko kwenyu nini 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 nini. Aya, nikasema sasa kufika home sasa ile mbuyu ananipush akiongea na best yake, ndio anaanza kubonga, anasema hiyo story ilikuwa kwanza ni headmistress wa sijui wapi na wapi na wapi. Sasa ndio in fact chenye ili happen ni huyo mama alikuwa na affair na karao fulani, karao mbigi. Huyo mbuyu akakuja kusikia. So mbuyu akaenda akaambia huyo msee, nasikia kuna story na wife ya mine. Huyo msee alimpiga makofi mbaya. Aya, akasema sa si ilikuwa hivyo ka stick. Unajua mbuyu hawezi mbuyu ana any motivation ya na tena ilikuwa story yao,
Kupatia story.
Mm.
si ndio nikamuuliza haya, kumbe kitu ilikuwa real. Sasa si kulienda hivyo.
So vile alikwama kuwatoanisha aliitisha nini? Kusimusikiaga uitisha kitu.
Unaitisha do. Alitisha do, I think alitisha do mob sana. Wakashindwa
So ule msee.
Mm. That's the eh.
kucontribute. Mse alipass.
Yeah, akiwa ndani bado.
Inakuwa mbaya sana kwa chali. Demu survive sijui aje.
'Cause wakati na nini? Waga ina grip alafu unashindwa kwenda chini.
Mm. Mm.
So hiyo damu inaweza ku
So kaa huja trigger release clause.
So hiyo inatakaga resources mnazinini haraka haraka mnamaliza na story.
So inamaanisha pia vile su semaga su joke sema she had a killer pussy, eh?
Yeah.
Wow, okay.
Unajua kama hii ndio story naweza sema hii ni story naweza relate juu mbuyu hakuwa na any motivation ya kuniambia hiyo nini.
Eh.
Na mimi nimesikia hii story hii side nimeenda Kitui.
Mm.
Yeah.
So kuna ka truth.
Okay, mi naweza taka kui put to the test 'cause mi shida yangu waga the fact ina affect poor people. Sijaisikia like a rich person amekuwa ma Hilton.
Lakini huyo karao huwezi sema alikuwa poa juu
Ushacheki. But unacheki ilikuwa some village somewhere. Mi nataka ile inakwamisha ama government officials. Tumekwama hapo jo.
oh kitu hii happen ati huku South Sea sasa.
Yeah jo.
Mm.
Ka government official fulani jo kamekwama pale ni hotel gani au uenda?
Oh.
Alafu sasa tatu kuje sasa.
Mm.
So si nudes peke yake, ni nude na umekwama. Unajua vile ni serious jo.
Eh.
Yeah, like
That sticks with you.
Ni serious.
yeah, unauliza like Steve. Watu wanauliza, where is the CS?
Uko na
Eh.
The CS is stuck somewhere.
stuck in a meeting.
Yeah.
It's a meeting.
Yeah. Achiki like tukifika hiyo level naweza nini.
Eh, yeah.
So ni story gani tena umesikia za uchawi Ukambani apart from hiyo
Mm.
Okay, kuna hiyo na kuna ingine pia msee alikuwa na go na wife ya msee.
ama kurogana? Pia nasikiaga hizo kurogana. Yeah.
So si huyo msee the husband akamkola akamshow ni aje ni aje.
Achana bibi.
Hakuacha.
Mm.
So msee ika happen kuwa sile anaenda kutoa do kwa bank, anaandika vitu zingine zake na ni do zake.
Mm.
Na sisi tulikuwa nasema by the time umefika standard 8 unajua 1 plus 1 na ya.
Mm.
Ikakuwa tu kitu ingine funny.
Mm.
Mara alikuwa odizo. Vitu tu zikaanza kwenda tu. Unaenda kutoa do yako, unaandika vitu zako, unapiga signature mpaka mahali do, unaandika amount.
Mm.
Vitu tu funny funny hivyo. Akadai.
Oh, but hapotezi do, ni vile tu ana hakuna kitu anaweza do.
Kumsaidia ni ngumu juu msee wa hii side ingine hawezi mpea do juu.
Yeah. Oh.
Alikuja akapass.
Mm.
So ukianza kupima unasema, wewe sema ati ni mandom
Oh, okay.
Mm.
juu ni mwalimu Kwa Kitich.
So in other words unasema Kalonzo ni vile tu hataki kuwa president.
Ah, okay, hiyo kitu work at a certain level.
Yeah. 'Cause mi ningekuwa niko na hizo jo.
At a certain level.
Naweza enda pale jo naambia tu watu wa ABC, mi ndio nitakuwa rais, sawa? Kama si hivyo utakuwa unaangalia ballot paper unaona nyoka.
At a certain Okay, at a certain level ina work, eh? But kitu nilikuja pia kugundua iko kwa tribe zote za Kenya. Kuanzia Wajaka, iende kwa Waluhya, kuende kwa, so sinakuwa na null effect. Ni kaa vile watu husema Haiti ni wa deadly.
Mm.
Lakini hata waqualifyingi kwenda kucheza ball. Si waqualifyingi. Watu wanasema Brazil pia ni wade. For the last 20 years Brazil, apart from kupiga mapicha na mashowbiz na ni ma kudive, ni kama iko kwa swimming pool, kuna kitu yote ya maana wamefanya? Hakuna.
Mm.
Enyewe futa jo ilichange. So kuna time Brazil ulikuwa unaona
Mm.
Brazil walikuwa deadly kitambo.
tu ile yellow na blue, unajua hapa.
Mm. That's it.
Walikuwa deadly
Yeah,
Mi imeenda.
kitambo. So ni life vile tu imechange tu.
Yeah.
So hizo vitu kuja zinajinullify juu ziko everywhere.
Yeah. 'Cause mi napatia si story ya kuna moja makuzo wa Buda ule shaendanga TZ alafu akamkutishia kina Buda, naambia mi siwezi dedi. Yeah. Atini alikuwa anatoa zile za nathi Tanganyika uchwaka uchwake ya gulu, ati alienda Tanganyika akakuwa boiled kwa pot. Ati sasa amekuja yuko safe from hii Raeli dedi hata kabla kina Buda.
Ilidai haraka haraka sana.
Mambo yalichemka.
Alidai haraka haraka. Mambo ilichauka.
Yeah, so mi nasemanga iko every hii kitu iko everywhere, so inakuwa tu na null effect.
Akabugda. Yeah. Okay. So hiyo imekuwa ni episode 174, eh?
Yeah.
Yeah, Mr.
Mm.
Qoachez hapa. Msi vile tumesema jo tumejuana miaka mob sana, si ndio?
Yeah. Mm.
Na hii yote ilikuwa juu ya ngoma.
Mm.
Alafu na feel like tukimalizia, unafikiri ubeste kama hiyo yetu inaweza happen in the present world? I feel like right now music is so easily available that hawezi kubond around music ni harder, si ndio?
Haiwezi. Haiwezi.
Mm.
In fact hata hiyo ndio challenge tunapataga na nini sisi kama DJ. Kila mtu ako na hizo mziki. Mpaka kuna ule amepata mziki kabla wewe.
Mm.
Na anajua mali atazipa.
Utazipata.
So anakujaga nichezee hii ngoma, si tunaenda. Na mziki hatuchezagi hivyo. Kuna vile tunachezaga na certain vibe iki.
Mm.
Yeah, a certain vibe, yeah.
But yeye anajua yeye na yeye ni customer.
Yeah.
Na unajua siku hizi wanasema the customer is always right.
It's always right, yeah.
Oh.
Hiyo ndio challenge tunapataga. So kuna difference ya club na event.
Mm.
Club ukifanya hivyo na unajua macustomer ni wengi, utaweza kosa job next time.
Yeah.
But event, in fact mimi kwanza vile mi hucheza mziki, kaa kuna mtu ashaisikia mix zangu, pull up hata inaweza kuwa mingi kushinda hata mziki zenyewe. Juu nafurahia hiyo mziki, nasema wacha ianze kuanzia mahali huanza. So hata nikienda kwa stage nikicheza mziki, ile siku ndacheza bila pull up utajua si mimi.
Mm. Mm.
So ukiniitisha ngoma mara mbili ndakuchezea mara nne. Si nimekuja event yako na wewe ndio unanikanja, si ndio?
Mm.
Iko tu hivyo. Juu unajua kuna mziki tu umependa, umesikia tu vile ime nini, that's why umekuja mpaka hapo mahali niko.
Oh, ikini.
Mm.
Nakuchezea mara nne.
Yeah, which makes sense. Yeah, makes sense.
Si mimi napenda mziki sana. So alafu tena watu wamenilea ni Jambo Sounds.
Mm.
Kuna watu walikuwa na pull up mziki kushinda Jambo Sounds kweli.
Mi kitu fani ni unajua mi sikuwa naendaga hizi events, mabro alikuwa naishia, mi sikuwaga mtu wa
Hata ukisikia kwa tape, kama ulisikia kwa tape, nani alikuwa na pull up mingi kwa hizi manini?
Yeah, ulikuwa Jambo.
Yeah.
Okay.
Mziki imeshika manze, anzishe hiyo mziki manze. Hata mimi nikikam kwa gigi yako na wacheza reggae na nisikuitishe pull up, eh? Kuna problem. There is a chance unacheza mziki mimi siwezi relate.
Mm. Mm.
Juu mimi siogopagi.
Yeah.
Mimi ndakuitisha pull up. Si either utakubali ama utakataa.
Mm.
So what we understand, pull up the start selector.
Na si ati nikifika na kufanyiaga hivi kabla nikae chini unaianzisha mwanzo.
Mm. Mm. Rewind.
Na in fact kuna msee mmoja ndio
Rewind selector. Yeah.
Come back from the chat.
hajaicheza pull up yangu, Papa Charlie.
Mm.
Alikataa.
Papa Charlie kuna kitu unaweza mwambia kweli?
Oh yeah, hawezi.
Hakuna kitu unaweza mwambia. Sie ni pioneer wa hizi.
Mm.
Hao ndio alianzisha. Saizi iko na anaenda close to 40 years in the game.
Na tena ule King Lion walikuwa na pull up kweli. Very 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 rarely. Sisi Jambo mziki ilikuwa na nini mpaka inarudiwa, hiyo night itarudiwa tu jimeshika.
Hiyo club iko inaitwa Jambo siku hizi inaitwa nini?
Hapo Hollywood Club.
Kolimbao. Ilikuwa inaitwa?
Hapo ilifungwa.
Ilifungwa sasa.
Niliambiwa kuna mwindi fulani sijui anauza garments. Lakini si zile garments nyi utaja.
Yeah.
Hizi garments watu huvaa juu ya hizo zingine.
Mhm. Eh.
So
Oh, 'cause hiyo ni nini? 'Cause utapata like the ghosts za music zile ziko hapo ndani.
Mm.
Ni serious sana. 'Cause ile reggae ilikuwa inachezwa hapo ilikuwaga ni serious sana. Yeah, so Qoachez, asante sana kwa kutokea hii area yetu, tumeshukuru.
Fiti fiti. Nilikuwa nimengojea hao maselebu wote waishe, inakaa wameisha.
Yeah, at least.
Juu Pizzo si alikuwa hii area.
Yeah.
Eh, eh.
Khaligraph.
Yeah. Watu bado ni wengi jo.
Ni wengi.
Ni vile like si pia mabase zetu lazima kama.
Mm.
Najua watu wale tumego through nao hiyo journey ya
Mm.
Mi nilijua kama uliniita Ghetto Radio,
kuturn. Yeah.
Mm.
nilijua ndafikiwa tu.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Ni lazima, lazima, lazima jo. Yeah. So vile tumesema, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 174 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.